Mtakatifu au amenifurikia, amenifurika, ndipo sasa naweza nikawafanya watu nikawapeleka. Wewe umeokoka unakaa nusu, unataka kwenda kumtoa mwenye dhambi umuingize hapa. Utafika eneo fulani, ndio maana unakuta mtu anaenda anamshuhudia mtu, anakaa naye ni mwanamume, atawazungumza, atazungumza, unasema namshuhudia, kuna mtu mmoja anamshuhudiaga, naendaga kumfundisha. Hamjaelewa nini kinaendelea. Baada ya miezi 6 sio mwanafunzi tena, anakuwa mume wake. Washaingia kwenye zinaa. Ilifika kwenye lile eneo ambalo limebeba mauti, ikawa kile anachokipeleka kwa huyo mtu hakitakiwi tena pale, hakiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo kinakutana mauti na mauti, matokeo yake kuzimu. Wanaanza kufanya vitu vya kuzimu. Alafu mtu anajifariji kwamba atatubu. Mungu asingeweka viwango hivi ama kiwango hichi kama alijua inawezekana tu. Lakini ni sisi tujifunze tuweze kuelewa, ili tuweze kuishi katika namna ambayo shetani afanye kazi kutupata, shetani afanye kazi kutufikia. Na si hiyo tu, na si kwa sababu ya shetani, tuweze kuyaishi yale maisha ambaye Kristo Yesu alitukusudia tuyaishi alipoleta wokovu. Yesu Kristo alishinda kifo na mauti, ili mauti isiwepo ndani ya mtu anayesema ameokoka. Mauti inapatikana ndani ya mtu huyo tena? Inapatikanaje wakati ilishashindwa kule msalabani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba alishinda kifo na mauti, na ndio maana akamwachia Roho Mtakatifu akae na sisi. Nenda kawafurikia watu, nenda kakae nao in full. Ukiwepo na wao, wana uzima, wana uhai ndani yao, watatembea katika zile kanuni. Lakini inakuwa sivyo. Alafu sisi tunafikiri ya kwamba maisha ya wokovu ndio hayo. Niko hapa kukwambia maisha ya wokovu ni mengine, sio hayo tunaotembea nayo. Hayo tunababaisha, tunabangaiza, tunabahatisha. Sasa kanisa, ni vizuri tukafahamu ili tuondoke kwenye maisha ya kubangaiza, ya kubahatisha, lakini tuingie katika maisha ambayo yamebeba uhakika. Watu ambao wamefurikiwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nasema hao wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu, ndio watoto wa Mungu. Kwa sababu Roho wa Mungu hawezi kumuongoza mtu wakati yuko nusu amebeba uhai, nusu uzima, nusu ufu. Hawezi. Kwa sababu atamuongoza nusu, akifika eneo fulani hawezi, anazuiliwa, hawezi kwenda. Ndio nakuta hata kama Roho wa Mungu atasema, oh, sasa naona anaanza kupanda. Unaona anaingia rohoni, unaona anaingia rohoni, ghafla unashangaa, unashindwa kuelewa ile Roho wa Mungu alienda wapi. Ni kwa sababu amewekewa mipaka, aweze kuvuka eneo ambalo yule mtu amefika. Lakini tunatakiwa, na hii inataka maamuzi ya mtu. Hakuna mtu anaweza akamfanya mtu akafika mahali anakotakiwa kufika. Ni maamuzi yangu mimi mwenyewe. Maamuzi yangu mimi mwenyewe. Nitambue, nifahamu, ili niweze kuyaishi hayo. Tuna wale wakoma wanne, na wapendaga wale watu sana, na nawatoleaga mfano sana. Wale watu walikuwa ni wa kawaida sana, lakini walikuwa na maamuzi. Na walikuwa na maamuzi kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wanakiishi. Walikuwa wanakaa kwenye mlango ule wa Samaria, wanaomba. Wanaomba, wanapewa, hivyo wanaishi. Lakini hali ilivyokuwa si hali, na njaa imeingia, wale watu walifanyika kuwa ukombozi. Haikujalisha kwamba hawa watu walikaa hapa kwa muda wa miaka mingapi. Haikujalisha hawa watu waliomba na walisaidiwa na wakina nani. Lakini mwisho wa kuishi waligeuka wao kuwa mkombozi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hali ambayo mtu anayo ama unayo, ukaona kwamba labda kuna ugumu sana wa kufika hapa tunaposema leo. Ni mahali pa rahisi sana kufika, lakini kwa maamuzi yangu. Kama wale wakoma walipoenda wakafika kule kwa Washami, walifika kwa maamuzi ya nani? Si ya kwao. Maamuzi yao ndio waliwafikisha, na si maamuzi ya mtu mwingine. Maamuzi yao ndio alimfanya Mungu akawapa escort. Kwa hiyo maamuzi yangu ndio atanifanya mimi nitapewa zana za kule na nitaweza kuishi pale. Kinyume na hapo, nitabaki na shindana na hangaika mimi mwenyewe nikitafuta ni namna gani ambavyo naweza kufanya. Kwa maamuzi yangu nikikaa vizuri, nitaruhusu Mungu aweze kuonekana kwangu katika vile viwango vyake.
viwango vyake. Ni maamuzi yangu nitakapofanya maamuzi mimi ya kukaa kwa namna ninavyotakiwa. Amina. Sasa hili ni kundi ambalo limefanya maamuzi yake vizuri na linasimamia maamuzi yake. Hili ni kundi ambalo limefanya maamuzi yake vizuri na linasimamia maamuzi yake. Kwa kusimamia maamuzi, hawa ni kundi ambalo limetambua kwamba wanahitaji kuweka akiba na si kutembelea kile walicho nacho. Kwa hiyo kila inapoitwa leo kwao, walikuwa wanatundiza, wanaweka akiba. Ndio maana tunaona ule mfano wale wanawali 10 ambaye nafikiri tulisema wiki iliyopita. Tunaona kwamba walifika kwenye hatua ambayo watano wakaonekana ni wapumbavu, na sijui kwamba walishindwa kuingia ama walihurumiwa wakaingia kwenye harusi, lakini ilipofika siku ya bwana harusi kuja, walikuwa hawana uwezo wa kuingia. Hawa, ili kundi ni kundi ambalo kwa rehema zake Mungu wanapata kibali ambacho kinawasaidia wao kuendelea kuishi katika ule utukufu ambao wamefikia. Wanapata kibali cha kuwawezesha wao kuendelea kuishi katika ule utukufu ambao wameufikia. Kwa nini? Kwa sababu wamefika kwenye eneo ambalo kila kitu kiko hapo. Kwa hiyo sasa wana hiyo neema, sasa wanayo ya kuishi hapo. Ndio pale mahali ninapowaambia nikisema kwamba sisemi tusiombe, tunaomba. Lakini kuna pahali ninaposemaga nasema unafika kwenye hatua ambayo kuna vitu ambavyo hutaomba tena kwa sababu vinakuwepo, kwa sababu uko kwenye eneo hilo. Sasa wewe utabaki ukiomba kwa ajili ya wale walioko kule ili waweze kuingia hapo. Na kama kuna mtu mlikuwa naye hapo, kwa hiyo ameshaharibikiwa na kadhalika. Lakini utahama kwenye yale maombi ambayo wale wa huku, kwa sababu wamekula, wamepata neema, inafika mahali neema imekauka. Maana hata kile ambacho Roho wa Mungu anakiachilia hakiwezi kuvuka hiyo mipaka tena. Wanarudi kuanza kulia tena, wanarudi kuanza kulia. Hayo ndiyo maisha, wanaanza kukimbia. Anasema huyu tena hawezi, hana nguvu, naenda kwa mtumishi mwingine. Huyu hana nguvu, naenda kwa mtumishi mwingine. Mtu unazunguka unatafuta nguvu, nguvu haziko kwa mtumishi yeyote. Nguvu anazo yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Formula anazo yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Ila mimi nafahamu nini kuhusu yeye, ili ndo niweze kushiriki pamoja naye katika haya. Yeye ameshaweka na kila kitu kiko tayari. Amewekwa kuwa msaidizi wetu, atuongoze katika hayo, atushauri tuingie hapo, atusaidie ili tuweze kusogea na kuweza kufika mahali hapo. Sasa hili ni kundi ama kundi la watu hawa ni kundi ambalo wanatengeneza mazingira ama wametengenezewa mazingira ya kuishi kwao kwa kuvishwa mavazi ya eneo hilo ya ufalme. Ndio maana nikasema kwamba wanapata yale mavazi na viatu na kila kitu. Sasa ukishavikwa hayo, wewe maisha yako yanakuwa mepesi. Yanakuwa ni mepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako wanaoshughulika. Vazi hilo likiharibika, wako likiisha, wako wanaoshughulika. Sijui nini kimetokea, wako wanaoshughulika. Hawa ni watu ambao wanatengenezewa mazingira ya kukaa salama, yani kwa sababu wameingia katika lile eneo ambalo limebeba usalama. Na kwa sababu sasa usalama tunaozungumzia ni upi? Kwa sababu kila kilichokuwa cha adui kimepoteza uhai na vya Mungu vimeanza kuchipua. Mahali maji yale hayajafika kuna matope, patasimama uhai wa miche na miti yenye kuzaa matunda ambaye nitakula matunda yake. Kwenye maji samaki watakuwepo wa kila aina ambaye nitakula aina. Yaani hizi ni aina. Sasa anaposema miti, anaposema matunda, anaposema samaki, anaposema sijui nini, hamaanishi hizo, lakini ni zile aina ya neema ambazo zitakazokuwa zinakufikiria wewe kwa namna tofauti tofauti kulingana na nini hicho kinachotakiwa kwa wakati huu. Kwa hiyo katika kila upande Utakuta kuna kitu ambacho kiko wazi na kimeshaandaliwa kwa ajili yako. Kwamba nafikiri nilisema Jumapili iliyopita, nikasema sikumbuki, lakini kama ndio hiyo ama nilisema wakati gani sikumbuki. Nikasema kwamba hata mtu wa kukusaidia kukutoa mahali fulani kukufikisha mahali fulani ataandaliwa na Bwana na sio wewe utamtafuta. Nafikiri nilisema hicho, japo tulikuwa kwenye somo lingine. Ataandaliwa na Bwana. Yeye atakuandalia wa kukutoa hatua hii akufikisha hatua hii, lakini ataandaa wa kukutoa hapo na kufikisha kule, kiasi ambacho ukifika pale hautaanza kuzunguka na kuanza kutafuta sasa sasa sasa, kwa sababu mahali uliko sio kwenye jangwa. Kwa hiyo tayari unakuta yeye anatengeneza mtu wa kukusaidia ili kuweza kubeba ama kukubeba ama kufanya ama kukupa yale ambayo yalikuwa yanakustahili kwa wakati huu. Kwa hiyo tumeona pale kwamba vitu vitakuwepo vimezalishwa ama vimezaliwa vinavyotokana na ufalme huu, na vitabakia kuwa hai kwa sababu uhai wa vitu hivi unatokana na ufalme huo na vinalishwa kutokana na ufalme huo. Kwa hiyo havikauki, havifi, havitapotea, havitatoweka. Ndio maana unakuta kwamba mtu ameokoka, maji yako huku huko ama hapa, aka struggle struggle vile alivyoweza, akakimbizana hapa na pale, kweli akafanikiwa kimwili. Sasa akafanikiwa, na alipofanikiwa akamshukuru Mungu wake. Lakini swala ni kwamba hicho ambacho nimekifanikisha kama hakitapokea rutuba, ni rutuba eh? Rutuba kama vile mbolea, kama hakitapokea rutuba kutoka kwenye huo ufalme, kwenye eneo hilo, mahali ambapo hapakauki maji hayo, itakauka. Tashangaa mtu alikuja akasema Mungu amenibariki gari, mpe miaka 5, ile gari haipo tena. Mungu amenibariki sio nini, mpe muda fulani, kila kitu kimekufa. Nasema hayo kwa sababu na mimi nilikuwa hapo, nishakula vya namna hiyo, na ikafika wakati fulani unavitafuta uelewe viliendaga wapi. Lakini nilishuhudia na nikasema na nikaishi na nikajua ni Mungu amenibariki. Lakini kwa sababu havikuota, kipindi hicho maji yalikuwa huku, kipindi hicho maji yalikuwa hapa, kipindi hicho maji yalikuwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa ikifika wakati sasa unaingia kwenye ule ukame wako, vinakufa, natural death. Yaani utashangaa vinakufa. Lakini vile utakavyokuwa vimeota, vimemea kupitia mkondo huu, nasema hivi, havifi, kwa sababu maji yale hayakauki. Mimi nikitoka nitaviacha huko, maana ni makao yao. Mimi ndio nitaondoka, kwa hiyo utaviacha huko. Lakini kusema ati kwamba Mungu ndo haijawahi kutokea. Alimbariki Ibrahimu na Ibrahimu haikutokea. Hakuna kitu kilikufa kwa Ibrahimu. Hakuna kitu kiliharibika kwa Ibrahimu. Watu ambao alishawabariki kwa namna hiyo hawanyang'anyi actually. Hiyo ndio lugha nyepesi. Kwa sababu huwa wanakaa wanadumu humo. Kwa hiyo wanashiriki yale mema wakiwa wako humo. Sasa sisi ni waizi, tunataka tuchukue alafu tuje tukalie huko. Hivyo havitoki nje ya hapo. Vikitoka nje ya hapo vitakauka. Kwa sababu rutuba iliyoko huku haiwezi kutunza hiyo. Huku kuna maji ya Roho Mtakatifu, huku hakuna, na lazima vitakauka tu. Ndio utashangaa mtu baada ya siku 2 3, miezi, mwaka, kwisha. Kwa hiyo faida ni mimi kukaa hapo, kwa sababu ninapokaa pale kila kitu kitabeba uhai wake, kama ambavyo tulivyosoma pale. Vinavyokufa ni vile vya shetani. Sikiliza niwaambie, Mungu alipokuwa amempa Nuhu kazi ya kujenga ile safina, kila kitu kilichokuwa ndani ya maji kilipoteza uhai, kwa sababu kilikuwa katika uharibifu. Yaani kilikuwa katika wakati na nafasi ile ya uharibifu. Lakini vile ambavyo Mungu ndo alivisimamisha sasa kuweka kwenye uhai, ili waliokaa ndani ya safina Na safina yenyewe, safina ilielea juu ya yale maji, ilibebwa na maji, ilibebwa ili wafikishe wale watu mahali ambapo watafika, ndipo sasa watengenezewe makao yao pale. Lakini kila kilichokuwa na uhai kilipoteza uhai wake na kisingeweza kuonekana tena. Hali ulionayo ambayo haitokani na Mungu lazima ipoteze uhai wake, ndipo uhai wa Mungu uweze kuchukua nafasi yake. Hakuna michanganyo. Tatizo letu sisi tunachanganya. Unataka leo kwa sababu ulifunga na kuomba uweze kutunza kwa maombi hayo, utunze ule uharibifu. Haiwezekani. Kwamba tunatakiwa tudumu katika maji hayo, katika uwepo huo, ili viendelee kuzaliana na kuzaliana, kwa sababu kuwepo kwangu pale, kila kilicho ndani yangu kitabakia kuwa hai. Leo huyu ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu katika roho, kesho ameshaenda kuzimu, anachukua tunguli. Leo huyu anafanya yote hiyo. Shida ni hii, ni hii, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Kwa nini waende kwa tunguli? Kwa sababu wako nusu hai, nusu wafu. Nusu maisha yao yako kwa Mungu, nusu maisha yao yako kwa shetani. Na Mungu hafanyi vitu vya namna hiyo. Lakini ukiingia full, ukakaa kule full, utamuona Mungu tunaisema habari zake. Utamuona katika uwezo wake na mamlaka yake. Full, ukaondoka huko kabisa, na shetani asijue mahali pa kukupata. Ukajificha kwenye mbawa zake, asijue mahali pa kukuona, aanze kukutafuta. Yaani wewe umpe shetani kazi ya kukutafuta mahali uliko. Sio akipiga kona na kukuta, sio akipiga kona hii anakukuta. Asubuhi akitaka kuja kwako anafika, mchana akitaka kuja kwako anafika. Akiamua jioni nampumzisha, sawa anapumzika. Nitamuendea asubuhi, anakuja anakukuta. No. Mpe nafasi aweze kukutafuta. Na akikutafuta hawezi kukuona. Ili aweze kukupata lazima amuombe ruhusa yeye mwenyewe. Mahali ulipokaa ndio apewe kibali. Na Mungu anapo sasa, hao ndio watu wanajivuniaga. Kwa hiyo shetani akienda akisema sema na yeye, anasema nenda kamjaribu. Nenda chukua Elena nakupa. Sababu nimeshamtengenezea Mungu uhakika, kwa sababu nimekaa nimedumu kule ndani. Kwa hiyo anajua Elena yupo, hawezi kufanya kitu, hawezi kuniangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukae katika hali hiyo na tuweze kumuona Mungu akionekana na kudhihirika katika maisha yetu. Tunatamani kumuona Mungu, lakini kuna kanuni za kumuona Mungu. Tunatamani kutembea naye, kuna kanuni za kutembea naye. Hatutatembea naye tu kwa sababu sisi ni wajuzi wa kuomba. Hatutatembea naye kwa sababu ni mimi sijui ni mhubiri ama mimi ni nani, whatever. Hatutatembea naye katika hivyo. Lakini tutatembea naye kwa sababu ya kanuni zake tumezifahamu na tukaziishi. Ukielewa hii sasa, alafu ukakaa hapo, mimi ninakuhakikishia, mjaribu Mungu wako basi. Mimi nakupa miezi, hata miezi 6 ni mingi, nakupa mwezi mmoja. Mjaribu Mungu katika hivyo, utamuona Mungu. Kwa sababu yeye ndio huyo, hizo ndio kanuni zake. Hizo ndio kanuni zake. Mwambie mimi nimekuja sasa, nataka kukaa kwenye mafuriko yako, lakini ili niweze kukaa hapa, nafsi, roho, mwili, vyote vitumbukie huko. Kusibaki na kitu kimoja nje. Chochote kitakachobaki nje ni silaha ya kukugonga wewe mwenyewe, kukumaliza, maana ndio shetani ataitumia. Kwa hiyo nahakikisha kwamba hakuna mlango utauacha wazi. Hamna. Hizo ni gharama ambazo mimi mwenyewe ndo natakiwa nizilipe, nizifanyie kazi kuhakikisha kwamba nafunga mlango wangu. Nafunga. Unafanya searching. Ni mlango gani unaoweza kuwa uko wazi? Mvua inanyesha sasa. Ni mvua ya upepo, naona upepo unakuja kwangu. Dirisha gani liko wazi? Nitapita kwa kila dirisha. Nitapita kucheck. Ni usiku naenda kulala. Kuna waizi usiku. Lazima nikague milango yangu. Mlango gani uko wazi? Mlango gani ambao hujafungwa, ili niweze kuangalia. Nifunge hiyo milango alafu nikae humo ndani nikiwa niko salama. Nafsi, roho na mwili lazima zielekee huko na zikae huko. Zielekee huko na zikae huko. Huwezi kuiacha mwili nje alafu nafsi na roho ndio kaziingiza. Hamna kitu kama hicho. Ndio sasa ukiingia huko, tunasema habari za ibada katika roho. Lazima utakuwa na ibada katika roho, lazima utakuwa na ibada ya kweli. Utaweza sasa kumpendeza Mungu. Itakuwa ni rahisi kwako kuishi kwenye zile kanuni za Mungu. Tunashindwa na tunakwama kwa sababu tuko nusu nusu. Tuko nusu nusu. Lakini nikifika hapa yanakuwa mepesi kwetu. Sababu kitu ambacho nimejifunza ni kwamba sio mimi nitajaribu kutengeneza mazingira yangu niweze. Hatuwezi. Ndio maana msaidizi aliachwa. System yenyewe inatengeneza mazingira ya kunisaidia mimi. Sikilizeni niwaambie, Mungu alijua na anajua. Si anajua sisi wanadamu ni wadhaifu. Miili yetu ilishaharibiwa. Hatuishi tena katika ule upya ambaye tulitoka kwake. Ndio maana akaweka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliachiliwa ili yeye ndio atuwezeshe sisi kuishi ule upya. Kwa sababu yeye ndio atakayetuwezesha katika yale tusiyoweza, ndio atuwezeshe, ndio tuweze. Haiwezekani Roho Mtakatifu awepo alafu tena bado hatuwezi. Huyo Roho Mtakatifu yuko wapi? Hiyo ni aina ya wokovu ambao ni uongo, ni maisha ya uongo haya. Maisha ya uongo. Ndio maana nasema kwamba Roho Mtakatifu hawezi kufanya kitu kwa watu maji yako huko na wale yako hapa na wale yako hapa. Atatembea, atamuongoza mtu ambaye yako full, kwa sababu ndiyo kazi aliyoachwa aifanye. Sasa na Mungu alimwacha aifanye hiyo kwa sababu alijua tunapoingizwa hapo ndio Roho Mtakatifu sasa atatusaidia kukaa hapo. Uwezo wa kukaa hapo hatuna. Si nimeelezea mwanzoni, siwezi kwenda na nguo yangu niliyozoea kuvaa huku duniani. Lazima kule nitapewa mavazi ya kuwezekana kukaa pale. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuwezesha sisi, kwa sababu ni yeye ndio anayetufunika na hayo ili tuweze kukaa pale. Sasa haiwezekani jamani, hivi vitu mimi nisiende kutafuta namna gani nitaweza. Mimi nifanye namna gani Roho Mtakatifu nitampa nafasi yake. Hiyo ndo kazi yangu sasa. Namna gani nitampa Roho Mtakatifu nafasi yake kwangu mimi. Yeye ndio atakayeniwezesha. Tumekuwa tunajitahidi sana, alafu tunafika mahali tunajihesabia haki tusiokuwa nayo. Mwingine anajihesabia haki kwa sababu anaomba, anaona kwamba kwa sababu anaomba ndio anaweza. Unaomba asubuhi, jioni umeshaanguka. Mdomo ushateleza, umeshaenda kuongea vitu vya ajabu. Maneno yameshatoka kwenye kinywa mabaya. Moyo ushawaza vibaya kuhusu mtu. Nafsi yako imeshagafilika kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukimpa yeye nafasi, hayo yote anayamudu. Yako chini ya uwezo wake. Yeye ndo atakuzuia. Yeye ndio atakaye, hata kama saa hiyo hiyo ulitelezaje, atakwambia tengeneza. Ndio kazi yake, halali wala hasinzii. Wewe ukiwa unalala, yeye yuko macho kwa ajili yako. Sasa nani anaweza kujitengenezea mazingira yeye mwenyewe? Hatuwezi. Lakini ukimpa yeye nafasi, utayaweza hayo ambayo umekuwa huyawezi. Tutayaweza yote, na mtu asikuhubirie kwamba haiwezekani. Inawezekana kwa sababu Roho Mtakatifu si mwanadamu na hajabeba mwili wa kibinadamu. Angeachwa Yesu abakie hapa na mwili wa kibinadamu, lakini aliachwa Roho asiyekuwa na mwili wa kibinadamu ili audhibiti mwili wangu mimi wa kibinadamu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Audhibiti mwili wangu mimi wa kibinadamu. Alafu mtu uje akaniambia kwamba sijui ilienda ikapanda ikashuka, haiwezekani, na kuwa hivi na kuwa hivi. Hizo ni stories kutoka kuzimu zinazoashiria ya kwamba Roho Mtakatifu hana uwezo. Na mtu kama unayasikia hayo na unayaishi hayo na unayasema hayo, ndio dhambi unaomkufuru nayo Roho Mtakatifu. Yeye aliyeachwa kukusaidia wewe kwa kushindwa kwako kukaa pale kwenye yale maji yake marefu ya kufunika, kutumbukia ndani yake ili aweze yeye kukubeba, umeshindwa, unakaa nusu na unapigapiga makelele usiyojua unaongea nini. Roho Mtakatifu anaweza yote. Biblia inasema anaweza yote. Sasa ni kitu gani ambacho hawezi? Anaweza yote.
Ili mradi sasa hivi nimefahamu anaweza yote, niyatengeneze mazingira ya kumfanya Roho Mtakatifu ayaweze hayo kwangu, ili nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu zote zikae kwake. Shetani, ndio maana nasema huo ni mlango unakuwa umefungwa. Umefungwa. Shetani akitaka kuja kwa njia ya nafsi, kupitia mawazo, sijui kupitia akili, kupitia sijui, hawezi. Akija kwenye mwili kupitia sijui macho, sijui nini, anakwama. Anakuwa hawezi. Kupitia sijui kinywa, sijui nini, anakwama. Lakini ni mpaka mimi nimpe hiyo nafasi yeye. Kundi hili la nne actually ndio kundi ambalo linasababisha mguso kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ni kundi ambalo linasababisha mguso kwenye ulimwengu huu wa damu na nyama, mguso unaosababisha Mungu aweze kutukuzwa. Mguso unaosababisha Mungu aweze kutukuzwa. Kundi hili ndio wanasababisha mguso katika ulimwengu huu wa damu na nyama, mguso ambao unasababisha Mungu aweze kutukuzwa. Mungu wanasababisha Mungu aweze kutukuzwa. Kundi hili halimpimi Mungu, halimpimi Mungu kwa vitu, sijui mali, sijui utajiri, yani kwa vitu vinavyoonekana. Havimweki Mungu kwenye kipimo hicho. Kwa maana hutawasikia wanapiga kelele kwa sababu kuna kitu cha namna hiyo kimepatikana kwake, kwa sababu ni sehemu ya maisha yao kutokana na mahali wanakoishi, wanakokaa. Katika hayo mafuriko, wanaishi katika mafuriko hayo. Yale ambaye Paulo aliwaambia wale wa Efeso, mimi natamani macho yenu ya rohoni yatiwe nuru, ili mpate kuona huo utajiri wa utukufu wake Mungu. Sasa nuru, watu wako kwenye macho nini, nchi kavu, hawawezi kuona samaki walioko ndani ya maji. Kwa hiyo ili waweze kuona lazima wafike pale, ndio watawaona. Ndio utajua rangi za samaki. Kuna samaki wa aina hii, kuna samaki wa aina hii. Kwa hiyo hawa hawampimi Mungu na vitu, kwa sababu vitu hivyo ni sehemu ya maisha yao, na Mungu hahesabu vitu hivyo kuwa ni maisha kwako. Yeye havihesabu na wewe huvihesabu. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maisha yako hapa duniani. Lakini kila anachokihesabu Mungu kwa ajili yangu mimi ndicho na mimi ninachokihesabu. Mungu amehesabu moyo wangu kwenye maisha yake, na mimi nikahesabu moyo wake kwenye maisha yake. Kwa hiyo sasa chochote kile ambacho kipo hakitatumika kama kigezo cha kufanya mimi moyo wangu uwe na furaha na Mungu na kushangilia na kufurahi. Kwa maana yake ni kwamba eti kwa sababu nimepata hiki, kwa sababu nilikuwa na shida ya pesa nikapata, kwa sababu hiyo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo hautamkuta mtu amebeba bango hapo kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu maisha yake mtu huyo hayajajengwa.